Wakati tukiwa tunaendelea kuchukua tahadhari dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona, wakati huo huo unaingia katika uwanja wa mabingwa kwa kufungua akaunti yako ya Betika kwa kutumia buku tu na kuendelea kupitia Tigo Pesa. Lakini nambari ya kampuni ni 545454. Kumbukumbu namba ni nambari yako ya simu. Lakini pia unaweza kaingia katika tovuti ya www.betika.co.tz. Ingia, cheza ili uweze kujishindia mkwanja mrefu kama mnara wa Tigo. Mechi zipo, mzigo upo. Buku inaweza kubadilisha maisha yako kupitia Betika. Mimi naitwa Fadhili Komba, niko na Emmanuel Chazi katika Uhondo Magazetini. Karibu aisee.
Asante sana, tuko tayari kuweza kukujuza yaliyojiri katika magazeti ikiwa ni siku ya Jumatatu Mei 11, 2020, 2020 hii tunasema.
Mbunge wa Chake Chake Mheshimiwa Yusuf Makame Kaiza ameweka wazi kwamba anakihama chama cha wananchi CUF na kuhamia chama cha CCM, Chama cha Mapinduzi, mara baada ya bunge kuvunjwa. Aliyasema hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari. Sasa tumsikilize Mheshimiwa Yusuf Makame Kaiza alivyoweza kutoa kauli hiyo ya kwamba anakihama chama chake, chama cha CUF, na kwenda Chama cha Mapinduzi CCM.
Nilishamaliza. Kwanza sio nilishawahi kufikiria. Nilishamaliza. Kwa maana ya kwamba nilishamaliza kabisa kwamba nahama. Sawa? Nilishamaliza nahama. Nahama CUF naingia Chama cha Mapinduzi. Na ni haki yangu ya kikatiba kujiunga na kikundi chochote na wakati wowote. Si ndio? Nahama naingia Chama cha Mapinduzi soon baada ya kuvunjwa bunge. Wala sitaki kugunya maneno hapa. Nahama naingia chama. Nikawa hata mwanachama nikiwa mbunge nisiwe, I don't care. But ninachohitaji ni kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ubunge ni baada ya kuwa mwanachama wa chama fulani. Si ndio? Si ndio? Ukishakuwa mwanachama sasa, kwa hiyo mimi nataka kwenda kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Then kama nitaamua kugombea ubunge kwa Chama cha Mapinduzi ni huko, lakini nahama upinzani.
Huyo alikuwa ni Mheshimiwa Yusuf Makame Kaiza, ni mbunge wa Chake Chake kule Zanzibar.
Ameweka wazi mengi ambayo ameyaona kupitia upinzani. Amesema kwamba wakati huu si wakati wa kuweza kusalia tena upinzani kwa sababu sehemu sahihi ni CCM, Chama cha Mapinduzi. Yeye kama kijana ameamua kufanya hivyo, na wapo vijana wengi ambao tumeshuhudia wameweza kufanya hivyo. Kwa hiyo ameweza kusema kwamba vijana wengi wanakimbia. Tujiulize, upinzani kuna nini?
Karibu ni kujuze katika magazeti siku hii ya leo Jumatatu ya tarehe 11 Mei mwaka 2020. Kuna mengi sana yamejiri katika vichwa vya magazeti siku hii ya leo. Kaa karibu na Uhondo TV.
Na moja kwa moja tukianza na gazeti la Nipashe, habari yake kubwa limeandika shirika kumshtaki Ndugai korti kuu ni baada ya spika huyo kutupa barua ya Chadema iliyomtaka. Habari inaendelea ukurasa wa pili. Zanzibar yaibua tena hoja ya kujiunga OIC. Sido ya JPM ilivyomtengenezea viwanda 4500 na ajira maelfu. Habari utaipata kwa undani katika gazeti hili la Nipashe. Ofisi ardhi mikoa rasmi, habari katika ukurasa wa pili gazeti la Nipashe. Kwa chini kuna habari ya michezo, Singida United yataka ligi kuu bara ifutwe, habari katika ukurasa wa 23 gazeti hili la Nipashe mwanga wa jamii.
Nikikamata gazeti la Mwananchi lenye limeandika mambo haya manne kukabili athari korona, ni ushauri wa wasomi wanasiasa kuhusu namna ya kuulinda uchumi. Wasema itabidi iandaliwe bajeti ndogo kwa kuwa ya sasa haiakisi hali halisi. Imeandika hivi gazeti la Mwananchi. Mafuriko nyumba ya Mungu yaharibu makazi ya kaya 132, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3. Polisi yahusisha waganga wa jadi mauaji ya watu 34 Geita, ukurasa wa 3 utapata habari kwa undani zaidi. Mwalimu Nyerere alivyoibuka na mambo manne uraisi mwaka 1995, ukurasa wa 8 utapata habari kwa undani zaidi. Hali tete upatikanaji wa sukari, ukurasa wa 2 utapata habari kwa undani zaidi.
Gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, habari kubwa, sukari ya sakwa kila kona nchini, wafanyabiashara wapandisha bei mitaani, sasa yauzwa hadi shilingi 4000 kwa kilo.
Waziri Bashungwa aeleza mikakati ya serikali. Ukurasa wa 4 gazeti hili la Mtanzania Fikra Yakinifu utapata undani wa taarifa hiyo. Mengine yaibuka kuondolewa meya Ubungo. Yameibuka yapi? Basi jipatie nakala yako uweze kutazama kwa undani katika gazeti la Mtanzania Fikra Yakinifu leo Jumatatu. Diwani mbaroni kwa kuhamasisha kupigwa DC. Habari katika gazeti la Mtanzania Fikra Yakinifu utapata kwa undani zaidi.
Nikikamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye limeandika Mrema aeleza sababu kumpitisha JPM Oktoba, kiongozi wa Chadema amvaa Freeman Mbowe. Habari hii imeandika ukurasa wa pili, utapata habari kwa undani zaidi. Uingereza yapeleka sampuli virusi vya korona Marekani. Mkandarasi goigoi wa REA kutemeshwa 10% ya malipo. Ukurasa wa 3 utapata habari kwa undani zaidi. Waliopona kwa dawa ya NIMR wasimulia. Habari zaidi ukurasa wa pili katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania.
Gazeti la Majira, sukari yauzwa kwa kificho da mikoani ni kutokana na wauzaji kuogopa kukamatwa kwa kukiuka bei elekezi ya serikali. Kilo ya paa hadi shilingi 4000, maduka mengi yaishiwa. Kurasa wa 4 gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Kalemani, mkandarasi ataishindwa kukamilisha REA kukatwa 10%. Habari katika gazeti hili la Majira. Ofisi za ardhi kila mkoa zaanza rasmi. Askofu Mlinde, tumshukuru Mungu kwa nafasi hii ya ibada. Maeneo vituo treni ya SGR yawekewa mikakati. Waziri Zungu ataka ripoti ya athari bwawa la Kidatu. Habari katika gazeti hili la Majira. DC Chonjo atoa amri kukamatwa mkandarasi. Gazeti la Majira limeandika habari hiyo. Baraza la madiwani laagiza watumishi watatu kukamatwa. Habari katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Utafiti wabaini chloroquine haiwezi kutibu corona. Habari kwa undani katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku.
Na nikikuangazia katika gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, lenye limeandika Chadema yafanya maamuzi magumu, Mbowe aongoza kikao cha kamati kuu kidigitali akiwa lockdown nyumbani kwake, sukari kaa la moto yaadimika kila kona, waziri asema korona kikwazo, wananchi wahaha. Habari ambayo inapatikana katika gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Diwani ashikiliwa kuhamasisha DC kupigwa mawe. Habari ambayo inapatikana katika gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. NEMC TANESCO wapewe siku 10. Ukurasa wa 6 utapata habari kwa undani zaidi. Club VPL zapozwa machungu. Ukurasa wa 24 utapata habari kwa undani zaidi katika gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu. Baba ashikiliwa kudaiwa kumchinja mwanae ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu.
Na mtugeukie gazeti la Uhuru ukweli daima. Shehena sukari ya tua ni mzigo mkubwa. Habari katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Lukuvi atangaza neema nchi nzima. Habari kwa undani katika gazeti la Uhuru ukweli daima. TLP yampitisha rasmi JPM kuwania urais 2020. Katika gazeti la Uhuru ukweli daima utapata undani wa taarifa hiyo. BAKWATA yataka misikiti ifunguliwe. Habari utaipata katika ukurasa wa 3 gazeti hili la Uhuru ukweli daima.
Gazeti la Uhuru ukweli daima katika kurasa zake za nyuma lenye limeandika Ndemla hapakaliki Simba mwaka 2013, mwaka ambao mchezaji huyo alipandishwa kucheza timu ya wakubwa Msimbazi. Imeandika hivi katika gazeti la Uhuru ukweli daima. Mgunda atoa siri, imeandika hivi pia katika kurasa zake za nyuma gazeti la Uhuru ukweli daima. Tok ya waasa makocha riadha, imeandika hivi pia katika gazeti hili ukurasa wa 23 utapata habari kwa undani zaidi.
Gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele, habari kubwa, Kanda afuta usajili wa Ivory Coast Simba, hatari chama la watu wabaya langoni kwa adui. Habari katika gazeti hili la Mwanaspoti. Katakiwa ya michezo na burudani, sasa rasmi Tuisila na kuja Yanga, aitaja Simba ni kama msuva mpya Jangwani. Habari katika gazeti hili la Mwanaspoti. Madrid yakubali yaishe kwa Paul Pogba. Habari kwa undani gazeti hili la Mwanaspoti. Habari ya kimichezo, sababu Simba Yanga kumgombea Mwamnyeto, Meddie Kagere bado 7 tu.
Ni kwa nini? Basi tafuta nakala yako uweze kusoma kwa undani habari hiyo ya kimichezo. Lakini gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa nyuma limeandika hafai yule, Cheki asema jinsi Rooney amemtesa. Amemtesa vipi? Basi jipatie nakala yako uweze kutazama na kupata undani wa taarifa hiyo murwa ya kimichezo. Tetesi za mastaa majuu, ukurasa wa 7 utapata tetesi za mastaa hao. Madrid yajipa mapumziko kidogo kwa Aubameyang. Utaweza kupata undani wa taarifa hiyo kwa uzuri zaidi mara utapojipatia nakala yako katika gazeti hili la Mwanaspoti. Tumekwisha kuhitimisha kuyatazama magazeti yaliyotufikia siku hii hapa leo, ikiwa ni Jumatatu Mei 11, 2020. Endelea kuwa nasi katika Uhondo Magazetini kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi kupitia hapa hapa Uhondo TV. Tumekwisha kukupitisha kwenye vichwa vya habari vya magazeti ambavyo vimetaradadi siku hapa leo. Kubwa zaidi bwana ni sukari imekuwa gumzo kweli kweli. Kilo shilingi 4000 imepanda.
Na katika kila magazeti siku hii ya leo Jumatatu ya tarehe 11 ameandika kuhusiana na ongezeko la bei ya sukari. Japo serikali iliweza kutoa bei elekezi juu ya sukari, lakini bado tunaona kuna imekuwa ni kikwazo mpaka hivi sasa kuhusiana na sukari. Lakini pia Waziri wa Viwanda na Biashara Innocent Bashungwa aliweza kuzungumzia kuhusiana na ongezeko hili la bei ya sukari. Hivi ndivyo ambavyo yameandika katika magazeti siku hii ya leo. Endelea kufuatilia Uhondo TV ili uweze kupata habari mbalimbali, lakini pia unaweza kufuatilia katika platform mbalimbali. Ingia Instagram, andika Uhondo TV underscore online. Facebook pamoja na Twitter tunatumia jina moja tu la Uhondo TV. Ingia ili uweze kupata dondoo za habari mbalimbali. Jina langu naitwa Fadhili Komba, nilikuwa na Emmanuel Chazi katika Uhondo Magazetini.
Kesho nayo ni siku, tukutane kupitia Uhondo Magazetini.
Asante sana.